Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha tena tupate nafasi ya kujifunza pamoja na kusikia mafundisho ya neno la Mungu. Nimekuletea somo zuri lenye kichwa kinachosema kile unachokisikia kina uwezo wa kuathiri hasi au chanya maisha yako. Kwa asilimia kubwa maisha ya mwanadamu yanaathiriwa na kile anachokisikia na kile anachokiona. Lakini leo nataka tuangalie maisha ya mwanadamu yanavyoweza kuathiriwa, iwe ni chanya au negative, kutokana na kile anachokisikia. Lakini kabla sijaendelea mbali zaidi, ninatamani nikuwekee msingi kutoka kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 4. Maandiko yanasema, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tumekombolewa kwa damu, sio damu ya wanyama, wala si damu ya mbuzi, wala si damu ya fahari. Maandiko yanasema, kwa maana damu ya mbuzi wala damu ya mafahari haikuweza kuondoa dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 na ule wa 19, maandiko yanasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mtu wa Mungu, wewe haujakombolewa wala haujanunuliwa kwa vitu vinavyoharibika. Ni damu ya Yesu, ni mwanakondoo wa Mungu yalimgharimu maisha yake ili kukupata, kwa sababu fedha haikutosha kuweza kukukomboa, dhahabu haikuweza kutosha kuweza kukukomboa. Tunajua fedha na dhahabu ni vitu vyenye thamani kubwa katika ulimwengu huu, vina uwezo wa kununua chochote, vina uwezo wa kufanya chochote, lakini machoni pa Mungu fedha na dhahabu havikufaa kitu kumpa mwanadamu wokovu. Na ndio maana maandiko yanasema tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu inayopita dhahabu, damu inayopita fedha. Mtu wa Mungu ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimekuanzisha kwenye hayo maandiko? Ninachotaka utambue thamani yako ulionayo mbele za Mungu. Na wakati mwingine kwa sababu ya yale tunayoyasikia yana uwezo wa kusababisha mtu kuyaharibu maisha yake, kuyanajisi maisha yake, na akajikuta anatembea kinyume na vile Mungu aliyemuumba anavyotaka atembee. Nataka ujue kwanza,